Mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza kwenye kipindi Kudzacha, na ambapo leo tunakuuliza, je, teknolojia imeongeza ukaribu kati ya wanandoa ama imevunja ukaribu? Na mtazamaji, kama tulivyokufahamisha hapo awali, waweza kuchangia mada hii yetu na pia waweza kutupigia simu ama kutuma ujumbe kwa nambari 0716103301. Namba hiyo iko pale kwenye runinga yako, waweza kutupigia simu na pia waweza kutumia ujumbe. Na kuna ujumbe hapa wa Haji Madogo kutoka Zanzibar, anasema teknolojia inaongeza kuvunja ndoa. Hapo zamani ndoa zilidumu huku teknolojia ikiwa ni changa, lakini sasa ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu ya teknolojia hii ya mitandao ya kijamii. Bi Maliwaza, nimempenda bure. Hii I think ni message ya Bi Maliwaza. Alivyo, oh, ni Bi Maliwaza nimempenda anavyoichambua mada, lakini afahamu kuwa asilimia kubwa ya watumiaji wa teknolojia inaharibu mahusiano na wenye ndoa wenye heshima hawana muda wa kutumia mitandao ya kijamii. Na mtazamaji, endelea kutuma maoni yako, tutaweza kusoma tunapoendelea na Mduara wa Maliwaza. Ni kuja kwako Abdalla Mambo.
Naam.
Wewe unakubaliana kama alivyosema Haji hapa kuwa teknolojia imeharibu ndoa?
Naam, imeharibu. Na kuna ndoa nyingi sana ambazo zimesababishwa kuvunjika kwa sababu ya teknolojia. Lakini nataka nirudi pale nyuma kidogo. Tukiangalia Biblia inatuambia kwamba Mungu anasema nyakati za mwisho watu watapenda pesa kuliko muumba wao.
Ni kweli.
Kumaanisha teknolojia imekuja kwa nia gani? Ukiangalia vizuri inapaswa uwe na kitu inaitwa hekima. Kama huna hekima, ndoa yako haiwezi ikasimama. Ndoa inachungwa na hekima. Si hela, si kila kitu, ni hekima. Ndio maanake unaona Solomoni aliuliza Mungu, nipe hekima badala ya hela, kwa sababu ukiona hela, ukiona hekima, uko na kila kitu.
Naam.
Sasa teknolojia imetengenezwa hii simu, anayetengeneza hii simu anajua kwamba kuna kitu inaitwa ushindani katika kuuza simu. Kampuni nyingi za kuja ya kwa vile vile nataka kuuza simu. Waona? Sasa kama wewe umekuja na simu, ni nini ambacho utaweka kwa hii simu iongeze ladha? Unaona, wataweka sasa masuala kama za teknolojia, hii ukibonyeza hapa utapata hii, wewe jamaa ya wanakuwa jogoo ikwe mtungi, basi wewe utafanya hivi, unafundishwa vizuri sana, utafanya hivi na hivi, iko hivi. Kuna wale vile vile ambao wanafunza haya maneno kwamba wewe kama kuna tatizo hii, mmeo anakusumbua na nini, wewe mtoto wa kike hii hivi na hivi. Sasa utaona kwamba inauza sana, watu wakiona hivi wanasema kwamba mimi nataka hii.
Naam.
Na kando na simu hizo kwa kimombo inaitwa apps.
Aha.
Sasa hizo ma apps ndio zinafanya simu inauza mjomba.
WhatsApp, TikTok.
WhatsApp,
Umesahau kumuuliza kauni sema sawa.
WhatsApp mamangu, WhatsApp hizo zauza. Sasa wewe
Muulize mjomba.
ukishauziwa hizo wewe mwenyewe manake hauna hekima, wewe ni bumbumbu.
Eh.
Naam.
Utazichukua unaenda nayo wakati ambapo mmeo wako pale sebuleni. Mama husema mara nyingi ya kwamba wewe.